Wakati ajali inatokea mimi nilikuwa niko ng'ambo hapa. Huyu jamaa ametoka kule amewasha gari hazard zote. Bajaji alitaka kuvuka ng'ambo kwenda kuchukua abiria ng'ambo, abiria alikuwa ng'ambo ya pili kule. Baada ya abiria kumuita kwamba bajaji, akazungusha bajaji, gari ikawa imepiga honi, yeye hajaisikia, ikampitia. Baada ya hapo ndo kuja kuangalia dereva kama amesharukia pale, ameshuka, ametembea mbele. Wabajaji ndo hao waliobaki pale chini. Nani? Wote sisi ndo tuliovunja mlango wa dereva kuhakiki watu wengine ndani hatujawaona. Ndo yule mmoja amekufa, wengine wameenda hospitali.
Tu yaliyotokea kuwa yeye alikuwa yuko ameshindwa kutoka muda mrefu, kwa balance yake alipofika kukutana hawa bajaji, ndio maana paka imetokea hivi, kwa sababu wakati mimi anatoka kule paka nakutana na hizo bajaji, wakati nipo pale ng'ambo, kwa kutoka kule gari ilikuwa imemshinda toka mbali sana. Hayo ndo niliomuona paka gari lilipofikia hapa na kutoka kwa okoa hao, na nimefaidika kuwapeleka kama watu watatu hospitalini na nimewaacha kule ndo nimerudi ndo nimefika hapa. Huyu mmoja amevunjika mguu, mwingine kidogo nahisi kama hiki hapa kimeyumba na kuongea vizuri tumeshindwa kupata ndugu zake, lakini huyo mmoja ndugu zake ndo amekuja pale, ndo tumewaacha pale, ndo tukawa tunakuja huko. Tazari yani dereva niseme tu kwa kumshukuru Mungu kwa sababu aliweka adhadi. Kitu cha kwanza aliwasha taa zilikuwa ziko fulu na honi alikuwa amepiga toka muda mrefu sana, ila sijajua kulingana na wenzetu wa usafiri mdogo wanavyofikiria. Kwa hilo namshukuru Mungu kwa kuwa angeendelea kwenda huko labda asingetokea tokeo hapa, labda angepona, angesimamisha gari vizuri bila kuwagusa hao, lakini kwa hilo tu ambapo amefikia paka amefanya, ndio maana tumepata kwamba ajali tumeiona iko hapa.
Ilikuwa kama dakika 45 hivi zilizopita, kwa naangalia mpira wa Yanga na Somalia. Sasa wakati tunaendelea kuangalia, kwanza tulisikia honi zikipigwa, honi kali sana, lakini sasa kwa sababu maeneo haya tumezoea sana maoni, kwa sababu kuna zebra hapa na nini, mimi binafsi sikufikiria sana kuhusu honi, lakini kilichonishtua zaidi ni kishindo kikubwa kilichotokea nje, lakini bado hakikunishtua kwa sababu nikajua labda ni basti. Lakini kilichonishtua zaidi ni umeme ukakatika ghafla wakati tunaangalia mpira. Sasa baadaye natoka nje nakuta watu wanakimbia kutoka sokoni huko na shuka chini huko. Basi na mimi kutoka pale kama dakika 2 zilikuwa zimepita, nakuta mwanzoni nilikuta bajaji moja imepigwa pale, watu wapo hoi, lakini naenda mbele tena nakuta tayari watu wapo wanafanya jitihada za kulipasua ile cabin kuangalia kama dereva yupo kwenye gari kubwa mle ndani. Lakini pia kuna wenzangu tulikuwa nao juu ya gari, tukaweza kugundua pia chini kwamba kuna bajaji imeminywa pale. Basi vijana wakaja kutusaidia pale kuinyofoa ile bajaji, tukakuta mwili mmoja pale tukautoa. Basi baada ya hapo wakawa wamekuja askari, wakaja fire, wakaendelea kujaribu kupunguza msongamano na kutoa msaada hapo.
Kwa jina naitwa Ramadhani Alison Ndawila, napatikana hapa Nzovwe. Mimi nimeweza kufika kwenye hii ajali na kikubwa nimeona inasemekana kuwa hii lori ilikuwa imefeli breki na mwenye lori alikuwa anapiga honi sana. Kilichotokea ni kwamba imeweza kupata ajali na kudondoka hapa ikiwa imegonga bajaji kama mbili hivi, ambao bajaji moja ilikuwa ina abiria wawili pamoja na dereva ilikuwa watatu, na bajaji moja ndio hiyo ilikuwa haina dereva, ilikuwa haina nini, haina abiria, ilikuwa na dereva peke yake ndio aliyeweza kupoteza maisha.
Kwa majina anaitwa Fanuel Filipo Sanga, ni mwazina wa bajaji jiji la Mbeya. Kiujumla nimesikitishwa na tukio hili. Mimi kama kiongozi wa taasisi hii nimepokea taarifa mbaya ambazo kimsingi zimetushtua sana kama viongozi kwamba kuna bajaji zimepata ajali eneo la Nzovwe karibu na kituo cha polisi. Kwa hivyo tumefika na kiongozi mwenzangu ambaye ni mjumbe, tumefika eneo hili kweli tumeshuhudia ajali hiyo. Tunashukuru tumewakuta madereva hapa na jeshi la polisi, tumeshirikiana kwa pamoja, tumefanikiwa kutoa vyombo hivyo, tumevipakia kwenye gari Kwa ajili ya kuondoka navyo kupeleka yadi ya ofisi, huku tukisubiri utaratibu mwingine ukiendelea.
Na kwa taarifa, bajaji zilikuwa na abiria wangapi?
Kwa taarifa nilizopata nilipofika hapa kwamba kuna dereva wetu mmoja tumempoteza, ametangulia mbele ya haki, lakini pili tuna majeruhi watatu ambao wamekimbizwa hospitali. Kwa hivyo bajaji zote mbili maana yake zilikuwa zina watu wanne, yani madereva wawili na abiria wawili.
Nani?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.